Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana. Hongera kwa ushindi. Tumeuona ni neema ya Mungu na kweli tunamshukuru Mungu kipekee kutupa kibali tena mwaka huu wa 2022. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nakukaribisha, yako mambo ya msingi sana ambayo Mungu anatutaka tuyafanye ama tuyafuate mwaka huu wa 2022 ili tuendelee kumuona sawasawa na neema zake na baraka zake na wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, tunakushukuru kipekee sana Mungu kwa neema uliotupa Bwana. Hakika umetuvusha salama, ni kwa neema yako. Tumeuona wema wako, tumeuona upendo wako Mungu. Katika nyakati ngumu tumeona ukituvusha Bwana. Baba, tunalibariki jina lako, nasi tunaomba mwaka huu wa 2022 basi ukawe ni mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi, mwaka wa kushuhudia na kukuona wewe. Asante Mungu, maana wewe ni mwema Baba. Tunazidi kukemea mabaya ya mwovu, tunakataa kuendelea kuishi katika vifungo, bali Mungu tunakuhitaji wewe ukatuongoze. Na wakati huu Bwana, ninaalika Roho yako Mtakatifu, ninaalika uweza wako na nguvu zako kafunike wakati mahali hapa Bwana, tunapoenda kujifunza neno lako, kusikia maneno kutoka kwako. Baba, ambatana nasi Baba. Asante Mungu, maana wewe ni mwema, ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hongera, naamini umebarikiwa, nami nimebarikiwa, familia zetu ziko salama. Tunamshukuru Mungu kwa ushindi huu ulio mkubwa. Basi nakukaribisha sana, yako mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafuate mwaka huu ili tuendelee kumuona Mungu. Nakumbuka mwaka jana tuliambiwa kwamba tusikubali kuishi katika mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga, mambo yasiyokuwa na misingi ya kimungu, tuyakatae ili tumuone Mungu. Na kweli tumemuona Mungu. Na mwaka huu basi yako mambo ya msingi mengine ambayo Mungu anatutaka tuishi katika njia yake ili tuweze kuendelea kumuona Mungu kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nakukaribisha sana kama kawaida. Jina langu Mrs. Cole. Nakukaribisha tuendelee kubarikiwa pamoja. Haleluya. Heri ya mwaka mpya, wakaribishe wengine ili tuweze kubarikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi liko jambo jema, yako mambo ya msingi kabisa ambayo ni matatu yatabeba na ujumbe wa mwaka huu, mwaka wa 2022. Yako mambo matatu ya msingi ambayo Mungu anatutaka tuyafanye. Kwanza lazima ujue huu ni mwaka wa aina gani. Kwa neno la kinabii, kwa imani tunalipokea tukiamini Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mwaka wa 2022 mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni mwaka wa kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, mwaka wa kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Manake tutamhitaji Roho Mtakatifu sana. Yeye ndiye atakayetuongoza, yeye ndiye atakayetusimamia, yeye ndiye atakayefanya kila jambo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa kiongozi wetu mwaka wa 2022. Kwa hiyo hatutafanya jambo lolote bila kumshirikisha, lakini pia kila mmoja lazima ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Na tutatamani pia hata kunena kwa lugha mpya. Tutatamani kumuona Roho Mtakatifu katika kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mwaka wa kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili ni mwaka wa kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyojua Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni mwaka wa kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Kuwa jinsi ulivyo, hiyo ni wewe mwenyewe. Lakini Mungu anasema kwamba ni mwaka wa kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Hutakuwa yule yule ambaye ulikuwa unalia na madeni, unalia na hali mbaya, unalia sijui na nini, unalia na changamoto gani, unalia sijui uko eneo gani. Ni mwaka wa kuwa mtu mwingine, mwaka wa kubadilishwa kuwa mtu mwingine, mtu tofauti, mtu wa aina nyingine. Mimi sitakuwa kama nilivyokuwa mwaka jana, nitakuwa mtu mwingine, maanake nitapanda viwango vingine na nitamuona Mungu kwa umbali ulio mkubwa. Sitakuwa hivyo nilivyokuwa. Kwa hiyo jinsi ulivyokuwa unanijua mwaka jana sio utakavyoniona mwaka huu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe usikubali kuwa mtu yule yule wa mwaka jana. Ni mwaka wa kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Na namba tatu ni mwaka wa kukutana na watu watakao kuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kukutana na watu ambao watakuwa baraka kwako. Wapo watu ambao ukikutana nao huwezi kuongezeka, huwezi kujifunza, huwezi kufanya lolote. Badala ya kusonga mbele unajikuta unarudi nyuma. Wao ndio wananyonya kutoka kwako. Wao ndio wanayekuvuta kukurudisha nyuma. Wao ndio wanasababisha usipige hatua. Lakini sasa ni mwaka wa kukutana na watu watakao kuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili jambo la kwanza, mwaka wa kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Somo litakuja, tutajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, tutajazwa nguvu za Roho Mtakatifu na tutamuona Mungu halisi kama Roho Mtakatifu. Kwa hili ninaomba ukae nalo tayari, lakini wape taarifa wengine kwamba huu mwaka ni wa kumuona Mungu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Tutajiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutamuona Roho Mtakatifu akiwa kiongozi wetu, akiwa mwalimu wetu, akiwa kila kitu kwetu. Na hili somo basi nitaliandaa, tutakuja kulipitia kipekee ili tujue Roho Mtakatifu ni nani, kazi yake ni nini, tuenende naye vipi, tuishi naye vipi. Kwa hiyo hili tutalipitia, jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hili la kugeuzwa kuwa mtu mwingine, hili linahitaji kufanyika wakati huu huu. Usikubali kuwa mtu yule ambaye alikuwepo mwaka jana. Ni mwaka wa kubadilishwa. Kubali kubadilika. Utakapokuwa ukielekezwa kufanya hivi, kubali. Usikubali kukaa sehemu moja, kwa sababu wanasema, kuna msemo unasema huwezi kumlazimisha sijui punda au ng'ombe anywe maji, sijui afanyeje. Sasa usikubali kuwa vile vile ulivyokuwa mwaka jana. Eti maisha ya mwaka jana yalikuwa magumu, ukakubali mwaka huu uendelee kuwa hivyo hivyo na magumu yako. Ukakubali mwaka huu usiwe na kazi ya kufanya. Ukakubali mwaka huu uendelee kukaa katika nyumba za kupanga, eti huna hela, huna pesa, huna hata akili ya kusema uanze mambo makubwa, ununue hata kiwanja. Hata kuna msemo unasema ukitembea na mwizi utakuwa mwizi, lakini ukikaa karibu na waridi utanukia. Kwa hiyo sio mwaka wa kukaa na watu ambao sio sahihi kwako. Hata mimi unavyoniona sitakuwa wa kawaida wa kukaa na kila najua wapo watu ambao Mungu atanikutanisha nao, nitapiga hatua moja kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya mambo matatu ya msingi ya kuzingatia, nadhani umeyaelewa. La kwanza ni mwaka wa kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. La pili ni mwaka wa kugeuzwa kuwa mtu mwingine, na tatu ni mwaka wa kukutana na watu ambao ni sahihi au ni baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5, nitasoma mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutajifunza na kuona jinsi Mungu alivyombadilisha Samueli. Alikutana na watu sahihi, lakini pia Mungu alimbadilisha hata watu wakashangaa, ni yule yule. Inawezekanaje? Basi hili litatokea na kwako mwaka wa 2022. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Ukisoma vizuri hii habari utapata picha jinsi ilivyokuwa. Kwa hapa alikuwa anapewa maelekezo kwamba baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu. Alikutana na manabii ambao aliambiwa kwamba na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, utageuzwa mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Huyu Sauli Alipokutana na hawa manabii wakitabiri, ghafla nguvu ya Bwana na roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akaanza kutabiri. Pale pale akageuzwa akawa mtu mwingine. Ndio maana nikasema huyu Roho Mtakatifu tutamuhitaji sana katika maisha yetu mwaka huu wa 2022. Na kupitia yeye basi tutabadilishwa na kuwa watu wengine kabisa tofauti, maana tumekutana na Mungu mwenyewe, tutabadilishwa. Kwa Sauli alibadilishwa, akageuzwa, akawa mtu mwingine tofauti na yule alivyokuwa. Kwa alibadilishwa akawa tayari kuwa mfalme. Na mstari wa 10, hii Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 inasema hivi: basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona alikutana na nini? Kikosi cha manabii, manabii wa Mungu waliokuwa wakitabiri mema. Anasema roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Kwa alipojichanganya tu na wale, roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akaanza kutabiri. Mstari wa 11, ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo kwamba tazama, huyu anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Bwana Yesu asifiwe. Watu walishangaa wakajiuliza, yule mbona hatumfahamu kama naye ni miongoni mwa manabii? Leo hii yuko katika lile kundi, leo hii anafanya hivi, leo hii anafanya hivi. Kwa haya ndiyo yatakayotokea Mungu atakapokukutanisha na watu sahihi ambao watasimama na wewe katika maisha yako. Utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine, lakini pia nguvu za Mungu zitakujilia kwa nguvu. Mstari huu wa 11, wa 12, naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa methali, je, Sauli yupo miongoni mwa manabii? Naye alipokwisha kutabiri alipafikiria mahali pale pa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naweza kuona jinsi gani Roho Mtakatifu tunamuhitaji katika maisha yetu huu mwaka, ili tuweze kubadilishwa kuwa watu wengine. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji Mungu mwenyewe atuonekanie. Lakini pia ili tubadilishwe, tunahitaji kukutana na watu sahihi katika maisha yetu. Si kila mtu anaweza kuambatana na wewe, si kila mtu anaweza kuwa rafiki yako, si kila mtu unaweza kuzungumza naye, yani mambo yako, au si kila mtu amebeba kusudi la maisha yako, si kila mtu. Ndio maana unahitaji kuwa na marafiki ambao Mungu amewakusudia. Unahitaji kuambatana na watu ambao Mungu amewakusudia. Unahitaji kukutana na Mungu katika maisha yako ili ubadilishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza kuona maisha ya Sauli yalibadilishwa, na yalipobadilishwa akawa mtu mwingine mwenye nguvu tofauti na alivyokuwa, akawa mwenye tabia njema, akawa mtu mwingine mwenye kuheshimiwa, maanake alikutana na watu wa heshima, manabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaweza kuona hapa kwamba hata kwa habari ya nguvu, Mungu alimpa nguvu hata za kupigana, kushindana na maadui. Tukisoma mstari wa 11 hapa, Samueli wa kwanza sura ya 11, unaweza kuanzia tu hapa, lakini unaweza kuanzia mstari wa kwanza, mimi nitaanzia mstari wa 6. Inasema, na roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7, naye akatwaa jozi ya ng'ombe akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vile vipande mipakani mote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe na kusema, yeyote asiyetoka nyuma ya Sauli na Samueli, ng'ombe zake watatendewa hivi hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka Kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwa sababu ya kubadilishwa, hata kwa habari ya mamlaka, Mungu alimvika nguvu za Roho Mtakatifu kwa nguvu za ajabu sana. Unaweza kuona hapa wana wa Israeli, ukisoma mstari wa 11 unaweza kuona ikawa baada ya mwezi mmoja walipata ujumbe hapa. Wajumbe wakafika Gibea ya Sauli wakasema maneno. Ukisoma hapa utaona hii habari inazungumzia nini. Lakini ilikuwa ni habari mbaya kwa wana wa Israeli. Lakini yeye alivyoisikia sasa, yani ila alivyoisikia, Roho wa Mungu ikamjilia kwa nguvu. Alipoyasikia yale maneno, hasira ya Mungu ikawaka ndani yake. Alipoyasikia maneno ya maadui, Roho wa Mungu akashuka akamjilia kwa nguvu, na unaweza kuona kitu gani kilitokea. Naye akatoa jozi ya ng'ombe akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vile vipande mipakani mote kwa wajumbe wa Israeli. Na kusema, yeyote asiye nyuma ya Sauli na Samueli ng'ombe zake watatendewa hivi hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja. Kwa hiyo, kwa sababu ya kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ya kubadilishwa na kuwa mtu mwingine, basi hata hakuna adui yeyote atakayeweza kusimama mbele yako, maana Mungu atakuwa pamoja na wewe kama jinsi hii alivyokuwa pamoja na Sauli kupitia huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye tunamtegemea awe kiongozi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi ni maombi yangu mwaka huu wa 2022, basi ubadilishwe kwanza, ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu, ujiliwe na nguvu za Roho Mtakatifu kwa upya, sio kwa mazoea. Ujazwe, ujiliwe, uwe na nguvu kwa upya, lakini pia ugeuzwe uwe mtu mwingine, lakini pia ukutane na watu ambao ni sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maombi yangu. Lakini pia mwaka huu wa 2022 pia bado tunamhitaji Mungu. Kila mmoja na mahitaji yake, ana matamanio yake. Una maono gani? Unawaza nini? Unatamani nini? Huwezi kubadilishwa kama bado unawaza mambo yaliyopita, bado unatamani au bado unajifunza kushindwa yale yaliyokushinda mwaka jana, eti mwaka huu ujifunze kupitia yale. Hapana, lazima umuone Mungu kwa tofauti. Weka malengo. Una malengo gani mbele za Mungu? Wewe unataka Mungu akufanyie nini? Tunaona Habakuki aliandika njozi. Habakuki 2. Tusome Habakuki 2 sura ya Habakuki 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Habakuki 2 nitaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa 2. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye aipate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe. Andika njozi, ndoto, maono, unatamani nini? Ili hayo maono basi tuyaombee Mungu asimame. Nakumbuka tuliomba mwaka jana na tuliona Mungu ametenda mengi, ametuvusha na mengi. Basi mwaka huu pia andika maono yako, unatamani nini mbele za Mungu? Unatamani nini? Mungu afanye nini? Mungu afanye nini? Usikubali kubaki eneo moja tu. Yaani we kila mwaka tunaomba, unabaki pale pale, wenzio wanapiga hatua. Unaomba tena mwaka mwingine unaingia, hey, Mungu nikumbuke, nisibaki tena, nisiende na mambo yangu yale ya mwaka jana. Unakaa hapo hapo, unabaki eneo hilo hilo, wenzio wanapiga hatua. Hapana. Ona maono, unatamani nini Mungu afanye? Basi andaa mambo yako ambayo unaona ni ya msingi Mungu kuyatendea kazi, basi yaandike. Tuombe mbele za Mungu, na mwisho wa mwaka basi kama tulivyofanya mwaka jana, tutakuwa na kumbukumbu kwamba Mungu pale alinijibu hili, alinijibu hili, alinijibu hili, alinijibu hili. Tunamshukuru tena pamoja.
sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na haya maombi, kuwa na maono. Na haya maono basi mimi nitayaombea, lakini pia nitakuombea Mungu akubadilishe uwe mtu mwingine. Kubali kubadilishwa. Lakini pia utakapoona watu wanajitenga na wewe, hao sio watu sahihi wa kuambatana na wewe, usilazimishe. Usilazimishe. Manake sasa Roho Mtakatifu atakuinulia watu ambao watakuwa ni sahihi kwako. Tunaona Sauli alikutana na manabii na alibadilishwa mpaka watu walishangaa, yule naye, yule naye, yule naye, sasa itakuwa kwako, yule naye ameokoka, yule naye yule naye anamwabudu Mungu, yule naye anaimba kwaya, yule naye anahubiri, yule naye anafanya hivi. Kubali kubadilishwa, na tunaamini Mungu atakubadilisha. Hata kama una wengine ambao unaona kabisa wameshindikana, nao tunaweza kuwaombea na Mungu akawagusa, akawabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema haya, ninaomba nikuombee Mungu akugeuze uwe mtu mwingine wa tofauti. Ubadilishwe uwe mtu mwingine wa tofauti. Lakini pia akukutanishe na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu sahihi ambao utaambatana katika maisha yako. Mwaka huu 2022 wapo watu waliobeba kusudi la baraka zako. Hata katika biashara, sio wateja wale wale uliowazoea watakuja. Mungu atakuinulia wengine. Kwa hiyo zingatia ninalolizungumza ili uweze kubarikiwa. Lakini baada ya hapo litakuja somo zuri kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Basi ninakusii lifuatilie, wape taarifa na wengine. Hili litatuongoza katika maisha yetu. Tutamjua Roho Mtakatifu ni nani, tunatakiwa tufanye nini ili tuwe naye. Basi Mungu akubariki sana. Naenda kukuombea baraka kwa ajili ya mwaka huu. Mungu awe na wewe, aambatane na wewe. Basi haya niliyoyazungumza yaweze kutukia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu. Baba, ninakutukuza maana umekuwa mwaminifu sana, umekuwa mwema sana. Asante Mungu maana umetukusudia mema tena mwaka huu wa 2022. Baba, umesema ni mwaka wa kujiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tunamhitaji wa Roho Mtakatifu aweze kutushukia, aweze kutusaidia, aweze kutuongoza, aweze kutuvusha tena, aweze kuwa mwalimu wetu, atufundishe. Baba, ninaomba nikimkabidhi mtazamaji mikononi mwako, Roho wa Mungu basi akapate kumshukia. Hamu ya kutamani kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hamu ya kumjua Roho Mtakatifu ni nani, basi ikashuke ndani yake. Asante Mungu maana wewe ni mwema. Lakini pia Baba, umesema ni mwaka wa kugeuzwa, mwaka wa kubadilishwa kuwa mtu mwingine. Baba, mtazamaji wangu huyu Mungu, ninamwombea baraka kutoka kwako. Baba, ninaomba abadilishwe. Badilisha maisha yake, badilisha hata kipato chake, badilisha hata taratibu yake ya maisha. Mungu, mbadilishe awe mtu mwingine, asiwe mtu wa kawaida. Hapana, tunaona Sauli alibadilishwa akawa mtu mwingine kabisa. Historia mbaya, tabia mbaya zote zilibadilishwa. Baba, ninaomba hata huyo mtazamaji wangu, Mungu mbadilishe awe mtu mwingine, ili waliokuwa wakimuona hafai, waliokuwa wakimjua kwa tabia zile za zamani, Baba washangae, waseme kweli Mungu upo na umembadilisha amekuwa mtu mwingine. Lakini pia Baba, jambo la tatu umesema ni mwaka wa kukutana na watu watakao kuwa baraka katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli si kila mtu unaweza kuambatana naye. Ninaomba kibali machoni pako Bwana, nikimwombea mtoto wako, mtumishi wako anayenitazama wakati huu, baba, mama, mtoto, kijana, binti, kutana na maisha yake Mungu uliye mtakatifu. Ninaomba Bwana Yesu, inua watu sahihi ambao wataambatana nao katika maisha yake, katika biashara, katika uchumi wake, katika kazi, katika ndoa, katika kila jambo. Mungu, inua watu sahihi ambao wataambatana naye. Baba, katika jina la Yesu, ninakuamini Mungu maana wewe ni mwema. Ninakujua Mungu, wewe ni mwaminifu sana. Huwezi kusema jambo usilitimize. Siku zote umekuwa ukiliangalia neno lako ili ulitimize. Ninaomba ukayatimize haya katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya maisha yetu sisi wote na familia zetu na nyumba zetu na watoto wetu. Umetuvusha salama Bwana. Ambatana na sisi Mungu, kazidi kutuongoza tukauone mkono wako na wema wako. Baba, nakushukuru nikirudisha sifa na utukufu mbele zako. Zaidi nakataa kila vikwazo vya mwovu, hasisimame mbele yetu shetani, wala vikwazo wala mapando ya uovu mbele yetu. Baba, ambatana na sisi ukatupe ushindi sawa sawa na utukufu wa jina lako. Baba, ninalibariki jina lako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki.